Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kauli mbiu yetu ni ile ile, free free Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa. Na mnaposema kwamba amehukumiwa kwa kosa la kuendesha taasisi kinyume cha sheria, mnadanganya hadharani. Ni bora tu mngesema ukweli kwamba tumemhukumu kwa kisasi kwa sababu alionekana kupinga mkataba wa ubinafsishwaji wa bandari. Mngesema tu hivyo, maana vigezo vyote na taratibu zote za usajili alizifuata, mkamkatalia mpaka akaomba kuonana na waziri wa mambo ya ndani, bado hata hivyo mkamkatalia. Lakini pia kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo, mtu akiwa kwenye process za usajili wa taasisi fulani ambayo ameanza kufuatilia utaratibu wake mpaka hapo alipokuwa amefikia Mbarikiwa Mwakipesile, huwezi ukamshtaki, maana mchakato unaendelea kufanyiwa kazi, muda wote unatoa majibu. Sasa utamshtakije mtu wakati yuko kwenye process na taarifa zote mnazo? Ni heri mngesema wazi tu kuwa mmemhukumu kwa sababu alipinga ubinafsishwaji wa bandari, na kama ni hilo mtawamaliza Watanzania wote, maana hakuna anayeweza kukubali ubinafsishwaji wa bandari, hakuna ambaye angeweza kukubali. Kwa hivyo free free Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa. Wenye makosa ni nyie na uongozi wenu mbovu na uongozi wenu usiofaa. Ni heri mkamwachia tu, hana hatia. Mmegusa mioyo ya Watanzania na hatutanyamaza. Watanzania hawatanyamaza, Wakristo hatutanyamaza, na hata wasio Wakristo hawatanyamaza. Free free Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa.